Zaidi ya familia 10,000 katika vijiji vya Gitero, Kabati, Kamangura na Kinyaiti katika eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri, wanatarajia kunufaika kutokana na uchimbaji wa visima vya maji vyenye thamani ya milioni 40. Ni mradi uliozinduliwa na mbunge wa Kieni, Kanini Kega.
Uchimbaji wa visima hivi ni faraja kwa wakulima wa Kieni ambao wanasema kwa muda mrefu mazao yao yamekauka kutokana na uhaba wa mvua.
Kufungulia hiyo maji ya mradi ya borehole, tutakuja kusaidika juu tutakuwa tukilima tukiweka kwa mashamba yetu. Sasa tuko na hii mradi ya geranium tunalima, lakini hii mradi ya geranium iko na shida juu hiyo maua inataka maji mingi, lakini ikikosa maji juu mvua inanyesha kama mwezi mmoja inaisha, hiyo mvua ikiisha, hiyo maua ikikosa maji inaanza kukauka.
Wanawake katika eneo hili pia wanasema kuwa wameteseka kwa muda mrefu kutumia maji kutoka mito ya karibu, maji ambayo wanasema kwa kawaida hayafai kwa matumizi ya binadamu.
Tulikuwa mbeleni tunaenda kuchota maji mbali, na hata hivyo sometimes maji inakuja, sometimes nakataa kukuja, na sasa itakuwa inakuja kwa nje, tutakuwa tunachotea nje.
Mbunge wa Kieni Kanini Kega, ambaye alishawishi uchimbaji wa visima hivyo na bodi ya kitaifa ya unyunyuziaji maji, amekashifu serikali ya kaunti ya Nyeri kwa kutelekeza Wakenya, huku akisema kuwa usambazaji wa maji ni shughuli ya serikali za ugatuzi na kuwa wakazi wa Kieni hawafai kuteseka miaka 10 tangia uzinduzi wa ugatuzi.
Na hayo yote tunafanya tukijua kwamba kazi ya maji yote ni ya kaunti, lakini wakati kaunti inapozembea, sisi kama serikali kuu tunaingilia kati tuhakikishe watu wetu wanapata maji. Mimi nikiwa mbunge wa Kieni, ninapopata nafasi ya kupata hela za kuleta hospitali Kieni, hata kama hospitali ni mambo gatuzi, nitahakikisha kwamba tutaleta hospitali.
Na mtazamaji, kumbuka taarifa hizi zinapeperushwa kupitia Go TV na Star Times, na pia vile vile maoni yako ni ya muhimu sana.